Okay, mambo vipi mwanafamilia wako Jaco Online TV? Yes, na ni kama mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Wako Jaco Online TV, basi usisahau kusubscribe na kutani on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu. Yes, bana, hii ni habari kubwa sana inayotrendi kwa kubwa katika mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok pamoja na X, bila kusahau Instagram. E bana, hii ni siku ya Valentine Day, siku ambayo ya wapenda nao, siku ambayo Nandy alivika jina lingine jipya na kuita Sugar with my Valentine. Ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili Februari. Hii siku ilikuwa na matukio mengi ya hapa na pale, matukio ya kufurahisha na kuburudisha, lakini hususan siku hiyo ilibebwa kwa matukio mengi mengi na mengi, ila kikubwa zaidi ama balaa zito lilidondoka siku hiyo baada ya mwanadada Official Nai kukisanua kwa mara nyingine tena. Nasema kwa mara nyingine tena, Official Nai hakutaka kukaa kimya baada ya kuulizwa tu kuhusiana na rafiki yake Gigi Money, akaamua kukisanua kwa ukubwa sana na akasema yeye hamjui na vitu vingi vingi alivizungumza hapo, na nitakuacha mwenyewe uweze kujionea nini alichokizungumza Official Nai. Lakini wauni wanasema haiishi mpaka iishe. Baada ya kuisanua Official Nai huku kwenye mitandao ya kijamii, jambo silikamfikia mwenyewe bwana, jambo lilimfikia Gigi Money, mwite Money the Gigi, naye hakutaka kukaa kimya kabisa, akaendelea naye kuruka nayo na kukisanua. Lakini kikubwa zaidi, mtu wangu wa nguvu, ni kuache uendelee kuangalia mwenyewe video nzima ili kuenjoy mchezo mzima ulivyokuwa. Yes, niite Modri Fesi Molava Papito TZ kutoka Wako Jaco Online TV. E bana, mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe na kutani all notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu. Mwana kulifind mwana kuligeti bana, na kama hiki chini, enjoy show, enjoy show.
Hii hapa ni Wako Jaco Online TV, vibwade kama vyote vikiwa vinadondoka maeneo haya, mambo yamekwenda vizuri zaidi bana, usio na wasiwasi, una enjoy show za kwenda na Wako Jaco Online TV. Tuko hapa tumedondoka kwa siku ya leo ndani ya Sugar Valentine maeneo ya Warehouse, tuko hapa tunalisongesha kwa ukubwa zaidi. Endelea kutazama channel yetu, utapata vilivyokuwa bora zaidi.
Kaeni makameramani, kaeni hapa.
Hello, mambo vipi? Uko poa kabisa?
Poa.
Hapo hata fresh ile mambo.
Happy Valentine kwa Yami.
Thank you.
How do you feel today?
I'm feeling so excited. Najisikia vizuri sana kuwa hapa.
Okay. Sawa, leo ni special kwa ajili ya Nandy lakini pia hata na timu nzima ya African Princess. Jambo tukio unazungumzaje siku ya leo?
Ah, sijakusikia vizuri.
Unazungumzaje siku ya leo, tukio kubwa kabisa kutoka kwa dada yako Nandy na bosi wako?
Kwanza kabisa napenda kumpongeza bosi wangu kwa hichi kitu anachokifanya hapa, na siku ya leo ni nzuri sana na niko very excited.
Okay, umejiandaje so far?
Nimejiandaa, maandalizi ni makubwa kama mnavyoona.
Tulitegemea Yami ungeingia maybe na shemeji yetu, kwa sababu leo ni special day pia kwa wapendanao, labda pengine ungetu surprise leo. Kwa nini bado umekuwa unatu surprise, unakuja mwenyewe mwenyewe tu?
Ah, mimi nipo single.
Uko single mpaka leo?
Yes.
Eh?
Yes.
Approaches hapa na pale bado
Zipo lakini bado sijaamua.
kwa mastaa hawa wakubwa ambao tunawajua, si ndio? Eh?
Watu mbalimbali.
Okay.
Yami, tulikuona uko karibu na Mbosso na sasa hivi Mbosso anaumwa. Kipindi hiki ni cha wapenda nao. Naamini unampenda Mbosso kutokana na project ambazo mmefanya.
Ndio.
Umezungumza naye tangu ameweka wazi kuwa anaumwa?
Yes, nimezungumza naye.
Instagram.
Handle yako ya Instagram, maanake leo umepaka makeup hatukuoni. Tunataka tukakuangalia Instagram.
Pretty Barbara.
Nani?
Pretty_Barbara.
Barbara, eh?
Yeah.
Okay, nani amesababisha urembo leo?
Ni idea yangu mwenyewe, nikatafuta makeup artist akanifanyia makeup.
Makeup artist ni nani?
Anaitwa Yupi.
Oh, Yupi, I know her.
Yeah.
She's so talented.
She
Nimelipa.
Umelipa how much?
400,000.
400,000.
Yeah.
Kuanzia juu mpaka chini hapo imelala shilingi ngapi?
Ah! Milioni inafika.
Ukianzia kwenye nywele how much?
No, oh, nywele ni bei zaidi. Nywele nimenunua 900,000 kwa Jonijo.
900,000.
Nywele. Sketi ni Jadal London, nilinunua ni paundi 50.
Nini hiyo?
Paundi 50. Yeah.
Paundi 50.
Paundi 50.
Ambayo ni sawa na 150,000.
Yeah. And then viatu vyangu viligharimu kama 200,000.
Viatu 200,000.
Yeah. And then mkoba wangu uligharimu kama 50,000.
Mkoba 50,000.
Yeah.
Na ukijumlisha na 400,000 unapata milioni na kitu.
Milioni na something. Ni zaidi kwa sababu nilisahau nywele tu 900,000, kwa hiyo Jonijo pale unaipata.
Okay. Na unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwanamitindo na pia na biashara.
Model.
Yeah.
Wa runway ama Instagram model?
I used to do a runway back in the day. Lakini nikaacha, lakini pia nilifanya runway. Lakini at the moment nafanya picha zangu na mambo yangu tu binafsi.
Wewe ni Mbongo kwa
Yeah.
Naishi hapa.
Naishi hapa kidogo, naishi nje kidogo, kwa hiyo nachanganya.
Nchi gani?
Uingereza. Uingereza.
Oh, wewe ni raia wa Bongo ama Uingereza?
Raia wa Bongo.
Ah, leo unaishi Uingereza.
Yeah.
Okay, karibu sana.
Asante.
Okay, ladies and gentlemen, hapa warehouse bwana, tukutana na official night. Kuna Uncle T.
Kufanya jambo letu liende vizuri.
Baada kwa ku approach Nandy kwamba uje kwenye show yake, ujisikiaje?
Nijisikia vizuri alincheck Twalib na ni watu ambao na support, tunasapotiana muda mrefu, ni marafiki zangu muda mrefu, kwa hiyo I'm so happy, I'm so grateful. Hivyo tumekuja kuenjoy kwenye show.
Okay, tumeona upo na Uncle T hapo, ndo tuseme ndo shemeji yetu, umekuja naye siku ya leo?
He's my Valentine.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo ndo shemeji yetu.
He is my Valentine. You understand?
Yeah, I understand.
Hey, yeah.
Okay, ni swali.
Eh bwana Uncle T, mambo vipi?
Poa.
Bwana umependeza sana. Eh bwana, kitu gani kimezingatiwa kwenye hii suti ukasema nataka kutoka hivi leo?
Kila kitu suti ameshona JM. Accessory nimenunua Ice Eyes. Kila kitu nilizingatia. Sababu nilisafiri unajua eh. Kwa hiyo nimezingatia kila kitu.
Inaweza ikasimama kwenye gharama ya shilingi ngapi? Maana umewaka sana.
Suti yangu sio bei. Imekosti milioni 3.800,000. Suti milioni 3.800,000. Yeah.
Na miwani
Miwani kama dola 270. Sio bei, 270 dola.
Ambayo tukiconvert bongo bongo
809,000.
809,000.
Lakini bana, tukirudi nyuma kidogo, wiki mbili zilizopita tulifanya interview pale nje, au sio bana? Lakini baada ya kufanya interview, nadhani mliziona comment za mashabiki. Nyi kama nyinyi ukiwa naye pamoja na Uncle T, mmezipokeaje zile comment za mashabiki? Kwa sababu ile interview ilitembea sana. By the way, tunataka tusikie kutoka kwenu. Mashabiki wengine wamekuwa upande wenu, lakini mashabiki wengine wamekuwa side nyingine. Mmezipokeaje zile comment?
Kwenye comment za watu wanapotoa, mimi binafsi kwanza sijali kuhusiana na comment. Yaani mtu anapokuwa na comment ni wazo lake. Kwa hiyo siwezi kumpangia mtu kutoa wazo pale alipoona alipofikiria. Kuna anayefikiria mazuri, anayefikiria mabaya, is very okay. Yaani wewe unaponikomentia mimi vibaya, ukiwa haupunguzi chochote au uzidishi chochote, yani inakuwa imeenda hivyo. So tumezipokea zote, za nzuri tumezipokea, mbaya pia tumezipokea, na wote tunawapenda.
Na tunawapenda.
We just good.
Kauli kwa naye kuhusiana na comment ambazo zimetoka.
Yes. Ni hivyo hivyo, kila mtu ana maoni yake na sisi tunawapenda wote. Anayetupenda tunampenda, asiyotupenda tunampenda pia. Yeah.
Tumeona pia official nao umekuwa na marafiki wengi sana, ukiwa na GIGY Money na kuna baadhi.
Wewe sio rafiki yangu tafadhali.
Unajua kwa rafiki yake?
Hajawahi kuwa rafiki yangu.
Okay, basi marafiki wengine. Unafikiri labda wewe na Uncle T urafiki wenu utakuwa ni urafiki ambao wa kudumu?
Ni wa kudumu kwa sababu hatujaanza kuwa urafiki leo. Tunapendana since day one mpaka leo tuko hapa.
Labda ni kitu gani ambacho kimeunganisha zaidi?
Yeah. Ni mapenzi.
Na tunaheshimiana sana.
Mimi nampenda Twalibu, ananipenda, na mheshimu, ananiheshimu. Hatujawahi kuwa na vitu tofauti. Yes.
Na wengine wanasema kwamba kutokana na Uncle T ana duka lake, lakini wewe kama Umejipenyeza fulani kwa Uncle T kwamba yani urafiki kama wa kimaslahi fulani hivi.
Kimaslahi kwamba mimi nafanya nini? Twalibu anafanya biashara, anauza nywele na mimi ni mwanamke mzuri, napenda kuvaa nywele nzuri. Kwa hiyo lazima niende nikamuungishe kama rafiki yangu na
Yeah, okay.